It's your boy GKA Vin 6 again. E bana, ikiwa ni takriban miezi 5 baada ya kutengana na mwigizaji Kajala Frida, hapa namzungumzia Harmonize, bosi wa Konde Music Worldwide. Bana alitangaza uhusiano wake mpya na mrembo kutoka Rwanda ambaye anajulikana kama Yolo the Queen na akamtambulisha kama mpenzi wake mpya. Kutoka kwenye ukurasa wake alisema kwamba sawa, siko single tena, nimechukuliwa. Na ukiachana na hilo, alionekana kuwatupia sana vijembe wale watu ambao aliwahi kupita nao zamani kwenye mahusiano. Hapa namzungumzia mtu kama Kajala, namzungumzia mtu kama Wolper Sarah na kadhalika. Inawezekana kwamba Fiona likawa ni jina geni sana kwenye masikio ya watu wengi, hasa hasa wa Tanzania, kwa sababu nadhani watu wengi wamemfahamu kupitia Harmonize na wamemfahamu hasa baada ya Harmonize kumtambulisha kama mpenzi wake. Sasa mimi nikwambie tu kwamba Fiona sio mtu wa kawaida kawaida. Fiona ni mtu ambaye ni celebrity, lakini pia ni mtu maarufu sana nchini Rwanda na Burundi, lakini ukiachana na hivyo ni mtu ambaye ana uhusiano na baadhi ya mastaa wakubwa sana duniani. Wengi tumemfahamu kama Fiona, lakini ukienda nchini kwao, namaanisha Burundi au Rwanda, anajulikana kama Yolo the Queen. Unaambiwa kwamba Yolo the Queen ni raia wa Burundi mwenye asili ya Rwanda na ni celebrity wa Instagram maarufu, digital creator, mwanamitindo na brand ambassador wa kampuni mbalimbali. Unaambiwa kwamba alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 12 nchini Burundi na akakulia nchi mbili, kakulia nchini Rwanda lakini pia kakulia nchini Burundi. Kwa mujibu wake Fiona au Yolo the Queen anasema kwamba ana diploma ya uandishi wa habari, japo hajawahi kuwa muwazi alipata diploma kutoka chuo gani na mwaka gani. Umeona bwana? Hii imetokana na kwamba Yolo hapendelei sana kuweka asilimia kubwa ya maisha yake, yani maisha yake asilimia kubwa ameyaweka private. Inawezekana Yolo the Queen akawa ni kati ya wanamitindo ambao wana mafanikio zaidi East Africa. Hii ni kutokana na ukubwa wa kampuni ambazo anatumika kama brand ambassador, lakini pia dili zingine ambazo anazishikilia. Umeona bwana? Lakini pia ni celebrity pekee East Africa ambaye anahusishwa kuwa na ukaribu na baadhi ya mastaa wakubwa sana duniani. Fiona bwana anahusishwa kuwa na ukaribu sana na rapa wa kimataifa, hapa namzungumzia Drake. Tunajua kwamba sidhani kama East Africa kuna star yoyote ambaye amewahi kuhusishwa kuwa na ukaribu na rapa huyu Drake. Tuna mastaa wakubwa sana East Africa, lakini kwa Drake bwana, kwa Drake bado sana. Fiona amejipatia umaarufu sana kupitia slogani yake ya Work, Pray and Slay, na amekuwa mwenyewe anajigamba kwamba yeye ndo queen wa maslay queen wote East Africa. Mimi naitwa G Official, hakikisha una subscribe, una like, alafu una comment.